Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Kabla hatujaendelea katika tafsiri ya Surati Al-Waqi'a, kwa kumalizia leo inshallah Surati Al-Waqi'a itakuwa tena ifuatayo ni Surati Al-Hadid, tutaanza inshallah, lakini sio leo. Lakini tumeanza hii desturi ya kutoa dua moja moja kukumbushana, ili tuongeze katika zile idadi ya dua zetu tunazoziomba kila siku. Tukasema moja ya mwanzo tulichukua ipi? Tulichukua nini? Dua ya kuomba hifdh min Allah, fallahu khairun hafidha wa huwa arhamur rahimin, fallahu khairun hafidha wa huwa arhamur rahimin. Tukasema dua ya pili ni dua ya aliomba Adam na Bibi Hawa ili Mwenyezi Mungu awasamehe. Hii ya mwanzo ni mbora wa kuhifadhi, wa kukulinda, wa kukutetea katika mambo yako, hifdhun rabbaniyun, unapata nini? Kuhifadhiwa na Allah. Hii dua ya pili Mwenyezi Mungu anamfundisha Adam aseme maneno haya, akasema ili apate kusamehewa, lakini ameondoshwa katika nini? Pepo waliokuwa ndani yake. Kaambia qala, walisema rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Na aya ya tatu ni dua ya tatu tulichukua ni dua kuombea wazee wawili. Nakumbushana sana, msione tabu jamani, kwa sababu tunapokumbushana hivi kuna hukuku za watu lazima zirejeshwe, hukuku za wazee wetu. Wakati mwingine mtu hakae kakumbuka yale yanayopaswa kuyafanya kwa ajili ya wazee wako wawili, wako hai wako wameshafariki. Na huku ndio kukumbushana, alau turejeshe haki kidogo za wazee wetu. Wazee wetu kwa kadri ya jitihada waliofanya na kutolea, wanahitajia dua kwa wingi, dua kwa wingi. Kwa hivyo tunasema rabbi ighfirli wa liwalidayya rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, rabbi ighfirli wa liwalidayya rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Najua dua hii wengi sana, wengi wanaiomba kuombea wazee wao, lakini kwa wale kidogo wavivu, wale wanaosahau haki za wazee wao, tunakumbushana hasa ukafanya jambo la kuwafurahisha na kuwaridhisha wazee wako wawili siku ya Kiyama. Jitahidi kuomba dua hii. Hata tazama Nabii Ibrahim anatufundisha dua hii, tumesema nini? Rabbana ighfirli waliwalidayya walilmu'minina, kaomba maghfira kwa yeye nafsi yake na wazee wake wawili na kwa muumini kwa jumla. Siku gani hiyo? Siku hiyo ndio tunahitajia dua ya yauma yaqumu alhisab. Leo tunachukua dua ya nne, naongeza dua fupi, maneno yake matano. Dua hii ile iliyopita kwa Nabii Ibrahim, leo kwa Musa, Nabii Musa alayhi salam. Nabii Musa baada ya katika pita pita zake akaona wawili wanapigana, mmoja katika hadha min shi'atihi, katika Bani Israili ziwe, wa hadha min adui, katika familia ya Firaun, wanapigana wanagombana. Akaja yule akamwomba amsaidie, kaomba fastaghathahu, kaomba ighatha, kaomba msaada, yule alladhi min shi'ati, yule alikuwa upande wake. Wanadhulumiwa, wanateswa, wanafanya kama watu watumwa. Bila shaka Nabii Musa pale anafikia yote shida zote anazopata Bani Israeli wakati wa Firaun, namna mateso anopata. Kwa hiyo hajachelewa, basi alikwenda alimsukumia sumbwi moja tu, ngumi moja tu, ngumi moja tu. Fawakazahu Musa faqadha alayhi, piga ngumi moja akamaliza pale pale, akafa. Hapo hapo ukajua kwamba hii ni amali ya shetani. Qala hadha min amali shaitan, hii ni katika amali za shetani. Innahu aduwwun mudhillun mubin, hakika wewe ni adui mpotezaji watu aliyekuwa dhahir kabisa adui wake. Hadha min amali shaitan innahu aduwwun mudhillun mubin, aya 15 surati Al-Qasas.
Kwa hivyo aya ya 16 Musa anatufundisha vipi vya kumwomba Mwenyezi Mungu. Yeye kaua na kasamehewa tena hapo hapo. Kwa hivyo na wewe maneno matano haya na wewe ujizoeshe kusoma dua hii kila mara. Qala, nikasema rabbi inni dhalamtu nafsi faghfir li, rabbi inni dhalamtu nafsi faghfir li. Mangapi hayo? Maneno matano tu eh? Qala rabbi inni dhalamtu nafsi faghfir li faghfara lah, basi pale pale akamsamehe. Fa basi pale pale ifaa tufidu nini eh? Kitu chenye kufuatia mubasharatan, hamna muda, hamna tarahi, yani kukaa mpaka baadaye, straight away. Faghafara lah innahu huwa alghafurur rahim, innahu huwa alghafurur rahim. Lakini ukitaka kuongeza mwenyewe, rabbi inni dhalamtu nafsi faghfir li, rabbi inni dhalamtu nafsi faghfir li fa innaka ghafurur rahim, itakuwa kama umeikamilisha wewe aya hii kwa maneno yako. Rabbi inni dhalamtu nafsi faghfir li, rabbi inni dhalamtu nafsi faghfir li, rabbi inni dhalamtu nafsi faghfir li. Hii ndio dua leo inshallah. Haya, sasa hivi tunaendelea katika sura yetu ya Al-Waqi'a, tunamalizia baada ya kuelezea yote, ikakabakisha baada ya kuelezea aina tatu, nini masiri yao, nini destiny yao, wataishiaje, mwisho wao. Aina tatu za watu waliotajwa, as-sabiqun as-sabiqun al-muqarrabun, na aina ya pili ashabul yamin, ashabul maimana, na aina ya tatu watu wa motoni, hao peponi na hao watu wa motoni ashabu shimal, ashabu shimal au almash'ama, ashabu almash'ama. Fahawa akasema wa mwanzo wako katika starehe kubwa, starehe zao rauhun wa raihanun wa jannatu naim, tushaelezea jana. Wale ashabu yamin wako katika amani, katika starehe. Fasalamun laka min ashabi yamin, fasalamun laka, fasalamun laka min ashabi yamin, salam. Naam, tuliposema fasalamun laka, tumesema salamu unastahiki wewe enye ashabu yamin, au fasalamun laka, wenzio waliokuwa pamoja na wewe wanakusalimia, au ikiwa fasalamun laka, salamu kutoka kwa Mola wako, salamun qawlan min rabbir rahim. Hata wengine wakasema ikiwa taabiri hii fasalamun laka ya Muhammad, ikiwa maneno yote yanakuwa address to Rasul sallallahu alaihi wasallam, kwanza anaambiwa mtume, alafu yeye anafikisha ujumbe, fasalamun laka ya Muhammad, kwa kazi uliyofanya ukaweza ukawapeleka watu chungu zima peponi, good job. Asema good job eh? Kwa hivyo kazi nzuri uliyofanya, fasalamu laka hanian laka ya Muhammad. Wallahi zote zinaweza kwa maana hivi hivi hivi, katika mufassirun wametembea katika kauli hii fasalamu laka eh? Halafu salamu laka nini nasema min ashabi yamin, sio fasalamu laka, salamu zako pia wanakushukuru, min ashabi yamin, wanakupa salamu wote, na sisi pamoja tunampa mtume salamu pia eh? Allahumma salli wa sallim ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Naam. Alafu tena tukatajwa hii aina hii salamu ndio kila kitu, salama na amani na utulivu na starehe na kila aina ya kheri zilizotajwa nyuma inatosha, kwa sababu illa qila salaman salama tu katika tulipokuwa taja ashabu yamin, starehe zote zimekusanywa katika illa qila salaman salama fa salamun lak. Halafu msisahau watu wakishaingia peponi wako tayari wanasubiri, anakuja Mwenyezi Mungu mwenyewe kuwasalimia salam qawlan min rabbir rahim, hii kauli kutoka kwa Mola waliokuwa mwingi wa rehema wa ismuhu salam wasalamu yuqribuka salam, kama ilivyokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Bibi Khadija, assalamu yuqribuka salam, Mola assalamu anakuletea salamu, anakuambia huwa radhin anki fahal anti radhin anhu, au kama alivyomwambia Abubakar, nafikiri kisa kama hiyo. Kwa hivyo huwa salam. Sasa ukipata kilma subhanallah, je, kauli salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, kauli kubwa sana, mna thawabu nyingi sana tunapotoleana salamu, kwa sababu hii tumepewa, tumetolewa peponi kauli ya kule, tahiyatuhum fiha salam.
Na wala itumieni nyinyi duniani pate kubeba thawabu kwa ujumla. Nataka rehema kwa Mwenyezi kufikieni kutoka kwangu, hivi Allah anavyotaka. Kwa hivyo jina lake min assalam, moja katika majina yake Asmaullah alhusna, kasema tumieni duniani, amkianeni, faafshu salam bainakum, enezeni salamu baina yenu nyie kwa kutoa salamu. Nikwambie jambo mkilifanya mtakuwa mnapendana. Kaambia yatuambia kala afshu salam bainakum, salam bainakum, fasalamun laka min ashabil yamin. Ama aina ya tatu kama utapeleleza kule tulisoma sema innakum ayuha dhalluna almukadhibuna la akiluna min shajari min zaqum, sio katika ashabu shimali ulivyotaja. Kisha nyinyi adhalluna mliopotea nyinyi, almukadhibuna mliokadhibisha. Sifa mbili za alkadhib wa nini wadhalal, kadhib, waongo kabisa, mnajua haki na hamtaki kufuata, halafu kazi yenu kupoteza watu na nyinyi mmepotea. Hizo ndo sababu mbili za kuwapeleka motoni. Thumma innakum ayuha dhalluna almukadhibuna la akiluna, mtakula min shajarin min zakum, katika mti wa zakum. Hapa wa mwisho, ama min asmani wa mwisho, wa amma in kana min almukadhibina adh-dhalin, kule kule thumma innakum ayuha dhallun, imetanguliza dhalal alafu takdhib mukadhibun. Hapa nini? Wa amma in kana min almukadhibina, imetanguliza kidhib, adhalila, na alafu kupotea. Kwa hivyo kama kwamba ni sababu kubwa ya kuotea baina hizi mbili, moja mukadhibina imetangulizwa mbele, mukadhibina dhalil haingeni sasa moto. Sasa hivi mwanzo ilikuwa nini? Mkifanya hivi mtaingia, mnakataa, mnasema ndio tutafufuliwa sisi, inakuna idhama turaban wa idhama inna lamab'uthuna wa abauna al-awwalun. Qul, waambie inna al-awwalina wal akhirina lamajmu'una, mtakusanywa wa mwanzo wa mwisho, ila miqati yawmin ma'lum, siku maalum. Thumma innakum ayuha dhalluna al-mukadhibun, ikisha nyinyi mlokadhibisha mlokataa, mtakuja kuviona chenu, kuiona chenu kile khulasa mwisho hapa. Wa amma in kana min ashabi shimal, ama ikiwa min ashabi shimali imeletwa kwa nini? Ama in kana min almukadhibina adhdallina, alkidhib imetangulizwa mbele dhalina. Sasa hivi wakati wa kutoa motoni kule sio wakati kule, wanaambiwa tu mukadhibina dhalina. Hapa sasa adhdallina almukadhibin, hapa sasa hivi ndio kutiwa motoni tayari. Time hii mashhad mbele ya hisabu huko, wakati wa kupelekwa motoni. Wa amma in kana min almukadhibina adhdallin fanuzulun, karamu yao, makaribisho yao, min hamim, maji yanayochemka. Nuzul, nuzulan min ghafurir rahim, watu wema. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, wale walisema la ilaha illa Allah kisha wakastaqim wakafata kama inavyotakikana. Tatanazzalu alaihim almalaika, wakati wakufa wanashuka malaika, anaambia msiogope, la takhafu la tahzanu, abshiru abshiru biljanna allati kuntum tuadun. Na sisi tuko pamoja na nyie malaika, nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah, kote kote tuko pamoja nyie. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum, mtapata huko mnao vitamani nafsi zenu zotamani. Walakum fiha ma tad'un, kile mlichokitaka mlichokiomba sema. Hii ndio itakuwa nuzulan, karamu yao, makaribisho yao, min ghafuri rahim, min maghfira min rehma. Lakini hawa nuzulan yao itakuwa nini? Fanuzulan nini? Min hamim, maji ya hamim, maji yenye kuchemka. Halafu watasliyatu jahim, taslia kupelekwa katika moto, kuvurumishwa katika moto, kutiwa katika moto namna yote ile. Wanakamatwa miguuni na vichwani, vichwani na miguuni, wanavurumishwa huko kama ilivyokuja katika Surati Rahman, binawasi wal aqdam, nasi ya kichwa wanakamatwa binawasi wal aqdam, vurumishe huko, taslia. Fa hapa fatasliyatu wa tasliyatu jahim, na kutiwa kwao motoni. Hapo tambua, naona hii sasa, inna hadha lahuwa haqqul yaqin, hii ndio haki yaqin. Na jana tukaelezea baina haqqul yaqin na ilmu yaqin na ainul yaqin, kama alivyoelezea Sheikh Sharawi rahmatullah alayh kwamba alhaakum takathur kule nini ile pale zimetaja mbili, hata zurtum maqabir Kathirisheni mali, fanyeni, wala msishughulike kusali, msifanye ibada, shughulisheni na dunia tu mpaka mkatembelea makaburi, mpaka mkafa mkazikwa. Kalla, sivyo hivyo mnavyofanya. Saufa taalamun, tutakuja kuona. Thumma, ikisha wanasisitiza thumma kalla saufa taalamun. Kalla, sivyo hivyo. Lau taalamuna ilma al-yaqin, ungelijua ile ilmu ya ukweli hasa nini kitakachotokea siku ya kusimamishwa mbele ya Allah na moto mtupukaa mkatumbukiza. Lau taalamuna ilma al-yaqin, ilmu unayo duniani, kwa hivyo tekeleza kwa mujibu wa ilmu uliopewa na Mwenyezi Mungu. Ilmu inatoka kwenye gombe, kwenye kitabu hiki, kwenye Qur'ani, kwenye hidayah Muhammadia aliyotufundisha, kwa yale aliyotueleza Mtume sasa, aliyoteremshiwa na muda wake kutokana na sunna yake, ile yote ilmu yaqin ndio akatekeleza kina Sayyidina Ali. Anasema leo tungelionyesha pepo sasa hivi na moto hivi, tutaogopa tuzidishe spidi katika ibada. Wallahi tutazidisha hata tone, kwa sababu tunaijua ilmu yaqin tunayo mbele, kama kwamba unaiona pepo na moto. Subhanallah. Kwa hivyo walikuwa wakifanya juhudi ya hali ya juu kabisa. Halafu ainu yaqini pale tupumbukizwa katika tupokuwa katika hisabu, wa jannatu uzifat, wa uzifat aljannatu lilmuttaqina, basi kwa watu wema, haitakuwa baidi, itakuwa karibu katika Surat Qaf. Na moto utasogezwa pia, moto utasogezwa kila mmoja liman yara, kwa yule atakayeona. Na hapo tena itakuwa ainul yaqin. Kule ilikuwa ilmu duniani, hapo mbele yao ainul yaqin. Lakini wanapotuviza ile haki ya moto na namna gani unavyounguza itakuwa hakul yaqin, kama alivyosema Sheikh Sarawi pale wanapotumbukiza watasliyatu jahim, halafu ataambiwa inna hadha la huwa haqul yaqin. Hii tafsiri moja, inna hadha la huwa haqul yaqin, haki ya yaqini, kwa yaqini kwamba ile adhabu mtaiona na sasa hivi ndio mnaiona, ndio inaanza hiyo. Wengine wakasema la, hii haqul yaqin, inna hadha kitu gani? Hadha kuna waliokwenda kusema kama tulivyoeleza jana, kullu ma jaa min awal alwaqi'a idha waqa'at alwaqi'a laysa alwaqa'atu kadhiba khafidatu rafi'a idha rujjat al-ardu rajja bussat al-jibalu bassa fakanat haba'an munbatha, mpaka aya hii wa tasliyatu jahim, story yote hii mpaka kuja katika aya 94 anakuambia inna hadha lahu haqqul yaqin, hii ndio haki yaqin. Kwa hivyo fahamu yote tukuelezea na aina gani za watu watatu hizo, watu aina mbili za watu wa peponi na aina moja watu wa motoni, anwa hizi haya yote haya inakuwa nini? Haqul yaqin. Wengine akasema bal alquran kullu haqul yaqin, bal alquran kullu, na hakuna moja ilikuwa tofauti na nyingine, zote zinaweza kwa maana. Utitu jawami alkalima, lakini nimepewa maana yani kama wanavyosema wazungu comprehensive meaning, maana ya kila kitu, neno moja inakusanya maana kadhaa, jawami alkalim, kalimatun lahu akthar min maana. Kwa hivyo hadha huwa nini? Jahim, wa hadha huwa haq alyaqin, wallahu a'lam. Kisha baadaye إن هذا هو حق اليقين فسبح باسم ربك العظيم. Kabla hatujaenda kule huku katika kuelezea ashabu almaimana na ashabu almash'ama, hawa na hawa, ukitizama yale yaliyotajwa katika sura huku ametaja nini? Fi sidrin makhdud wa talhin mandud, kule wameambiwa fi samumin wa hamim, moshi mweusi na joto, wanapata dhili hapo, wanapata mkunazi wakaa chini yake wakapata upepo mzuri, abadan hakuna. Kwa hivyo kuna fisamumi wa hamim, na kule wanasema wa talhin mandud wa dhilli mamdud, kivuli kilichotawanyika na kuendelea, utakwenda masira miata sana miata am, hamna sana huko, kuna am tu starehe, kuna am neno kauli ya mwaka wenye raha na starehe, sana mwaka wenye shida na tabu, kama mara nyingi ilivyotumika katika Qur'ani. Tazrauna sab'a sinina da'ban, katika Yusuf mtakaa mlime sab'a sinina, thumma inakuja amun fihi yughathu an-nas, itakuja mwaka mmoja inakuja ighatha, msaada, halafu inakuwa neema kubwa. Kwa hivyo subhanallah, kauli hii am, wallahu a'lam taban, baina al-am wa sana, faamatahu Allahu 100 am, aliposema anna yuhyi hadhihi al-ard ba'da mautiha, vipi Allah ataifufua ardhi baada ya kufa kwake?
Au kalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala faamata Allahu mi'ata am, akamfisha miaka 100, thumma ba'atha. Ambia anasema makaa muda gani? Yawman au ba'da yawm, ha, yawm au ba'da yawm. Akasema uongo, mtu akilala sasa kwa siku moja tu. Akaambia la, bal labista mi'ata am, miaka 100. Sadiki atazama, fanzur ila ta'amika wa sharabika, naona chakula chako hicho lam yatasanna. Kwa hivyo kauli yako naikubali, yawma baada yawm, hakijaribika vile vile, wala hakijatenda friji hiyo vile vile. Wanzur sasa hivi geuka upande wako, tazame punda wako, wanzur ila himarika, kabisa dead, alama tu basi, mchanga wote umegeuka mafupa ya miaka 100. Wanzur ila himarika walinajalaka ayati nnas, wanzur ila al'idhami kaifa nunshizuha thumma naksuha lahma, namna gani inayofunika mafupa halafu ile kavalisha kivazi cha nyama, halafu huyo akarudi tena akasema kweli, inna Allah ala kulli shay'in qadir, mweza kila kitu. Tukirudi masala hapa, inna hadha lahu haqqul yaqin. Alafu ukitazama ni ashabu al-maimana wa ashabu al-mash'ama, wamesema fi talh wa talh mandud wa dhill mamdud, kule apata dhil kivuli wapi? Dhil min nini? Min yahmum, moshi mweusi, sio dhil min yahmum la baridin wala karim. Ukitazama watu wa peponi, wa fakihatin kathiratin la maqtu'atin wala mamnu'a, matunda kila aina hayakatiki kwamba sio msimu wake, wala hayakatazwi kama alivyokataza Adam usile katika mti huu. Hakuna, kila kitu free, chukua unachokitaka, sema tu au nyosha mkono tu. Naam. Kwa hiyo alafu lakini kule je kaambwa nini? Chakula chake hamim, fanudhuru min hamim. Huko anaambiwa nini? Alafu na kula kaambwa chakula fakihatin kathira la maqtu'atin wala mamnua, nakula nini? Thumma innakum yadhalluna mukadhibuna la akiluna min shajarin min zaqum, matunda ya mzakumu ndio tutakayokula. Famaliuna minha albutun fasharibuna alayhi min alhamim fasharibuna shurba alhim. Utakula mzakum kisakama, tafuta maji ya hamim, maji ya moto, sukuma, ukitaka ukitaka utakunywa. Yatajarauhu wala yakadu yusighu, anapitisha kwa nguvu, analazimisha maji tone tone, wala hayapiti wala hayakwamui. Subhanallah. Na watajaza famaliuna minha min hadhihi shajara famaliuna minha albutun, watajaza matumbo yao. Kwa hivyo kule imetajwa ni ulaika fi jannati naim, na hawa hadha nuzuluhum yawma din, moto na nini na hamim na nini. Kwa hivyo ukilinganisha huku na huku unaweza kuona kwamba Suratul Waqia inathibitisha kwamba kuna kufufuliwa mwanzo kule kama tulivyoelezea, alafu pia ikaelezea aina watu watatu, aina tatu za watu. Na idha waqa'atil waqi'a, hii moja katika sura hizi zilizoshuka Makka hizi, idha shamsu kuwirat, idha waqa'atil waqi'a, idha shamsu kuwirat. Unakuja sura nyingine, idha samaa fatarat, siku kupasuka pasuka kila kitu hiyo. Unakuja sura nyingine, idha samaa shaqqat wa adhinat rabbiha wa huqqat. Sura hizi zote pamoja na katoto chao mdogo, si aya kidogo, si idha zulzilat ardhu zilzalaha. Hizi sura tano zote sifa zake aina moja, mambo mengi yanaeleza kitu maalum. Hizi idha aya sura zenye idha, lakini mbili zimejitenga kwa sababu madania zimetoka Madina. Ama hizi za Makia hizi mambo yake yote aina moja. Madina idha jaaka almunafiquna, ya pili idha jaa nasrullahi wal fath. Hizi hakuna mambo yalikuwa kule, kwa sifa za aya za Madania za Madina tofauti na sifa za aya za. Kwa hivyo utaona sura hizi utaona hizi sura hizi kwanza ndani yake nani, ile munasaba baina yao ni adhima ndani yake. Kuna mashahidi ya kiyama yale yatakayotokezea, na kila sura imeanza, sura hizi zimeanza kwa viapo, wala uqsim bimawaqi an-nujum wala uqsimu bishafaq wal-layli wama wasaq, wala uqsimu nyingine nini kiapo kile, uqsim bil khunnas aljawari kunnas, yote mna viwapo ndani yake na alqasam pia ndani yake. Na halafu kisha wametajwa ashabu maimana na ashabu mashama pia kule watakuwa Inna al-abrara la fi na'im wa inna al-fujara la fi jahim. Kuna kwamba haya innahu la Qur'anun karim fi kitabi maknun la yamassuhu illa al-mutahharun tanzilun min rabbil alamin. Kule nini? Fala uqsimu bil khunnas jawari kunnas wal layli idha as'as was subhi idha tanafas innahu laqawlu rasulil karim. Utaona tanasub kwako. Rasuli karim dhi quwwatin, mwenye nguvu, inda dhil arshi makin, mwenye cheo kwa mwenye sahibu al-arshi Allah subhanahu wa ta'ala, muta'in, mwenye kutiwa, thumma sio thumma, thumma ikisha, thumma hunaka kule, muta'in thumma fena fatha, muta'in huko anatiwa, sikwambii huko huku tekeleza kule wanatiwa na malaika wote, muta'in thumma. Halafu yote haya amin, mwaminifu. Sifa za Jibril tano zimetaja katika sura hii, thumma amin, na kule sifa za la yamassu ila almutahharun, malaika sifa zao peke yake kutaja kwamba malaika. Utaona sura hizi kuna tanasub na sura hizi ziko pamoja sana katika mambo mengi hizi sura tano. Alafu kisha tunakuja masala ya aya ya mwisho, fasabbih bismi rabbikal azim. Fasabbih bismi rabbikal azim. Ikiwa mshajua yote haya, faalaika an taqula subhana rabbil azim. Tena ulete min jadid, kwa sababu kule fasabbih bismi rabbikal azim, alafu inakuja tena fala uqsimu bimawaqi nujum, alafu kamalizikia tena fasabbih bismi rabbikal azim. Na hapo inao la haqqul yaqin, hii ndio haki yaqin. Iko yote haya ni yaqini kwa kweli, sema subhana rabbiyal azim. Wa inao katika sura nini? Surat al-Haqa, wa innahu la haqqul yaqin fasabbih bismi rabbikal azim. Tena ina maana sura kama hii haqa, na kutazama huko hatutaki kuingia kwenye haqa, lakini kuna mambo mengi yanayofanana, kwa sababu kila alhaqa, fa amma man utiya kitabahu biyamini fasawfa fayaqulu ha umqra'u kitabiya inni dhanantu anni mulaqin hisabiya fa huwa fi 'ishatin radiya fi jannatin 'aliya qutufuha daniya kulu washrabu hani'an bima aslaftum fi al-ayam al-khaliya. Hizi yale utakayopata watu wa sababu. Ama ashabu shimali, ashabu shimali ma ashabu shimali kule atasema nini? Wa ama man utiya kitabahu bishimalihi, atakayepewa kitabu chake mkono kushoto, fayaqulu ya laitani lam uta kitabia wa lam adri ma hisabia ya laitaha kanat alqadhiya ma aghna anni maliya halaka anni sultaniya. Yote anajuta majuto mjukuu, ataambiwa khudhu faghulluhu, na hapo watasdiq jahim thumma jahima salluhu, fikibisheni katika na mbali tena minyororo watia katika 70 dhiraa ya minyororo faslukuhu. Kwa hivyo hapa tukitizama sura hii inataka tasbih, fasabbih bismi rabbikal azim. Haya yote mshajua, istaqim, useme subhana rabbil azim. Kwa hivyo التسبيح والتعظيم والتنزيه لرب العالمين والذي سبحانه وتعالى ametuamrisha tuseme hivi, kwa sababu umetuelezea haki yote hii, arshadana ila alhaq, fahadha haq alyaqin. Kwa hivyo wajibu wetu kushukuru na kusema subhana rabbil azim kwa kumtakasa. Kwa hivyo fasabbih bismi rabbikal azim, subhana rabbil azim. Unaposema fasabbih bismi rabbikal azim, التسبيح nini maana tasbih? Tunasema tanzih, tanzih Allah min kulli sifat, yani kumtakasa Mwenyezi Mungu na sifa zozote. Wewe binadamu ni muumbwa, na mbele yako unaona vilivyoumbwa tu, vilivyokuwa viduchu, lakini vidogo hivyo huvijui, na vilivyokuwa vikubwa mbele yako wala hujui ukweli wake wa mambo yake, viduchu kuliko majams na nini na microbes na wadudu virus na nini, wengine wajui. Huna hata hizo darubini zilizokuwa kali, hizo electronic microscope zao huona baadhi ya vitu na vingine vikafichika usivione, na vilikuwa vikubwa darubini zao mateleskopi yanakwenda yanatizama vitu wanavyoviona, wanasema kumbe wala hatuoni kitu, vyote tuviona haina hata 1% ya ulimwengu hii tu, samai dunia tu, mbingu ya duniani, wala hajafika popote, wala hajui kitu, wanasukuma tu.
Nyota zimeumbwa milioni ngapi? Miaka 13.6 milioni kabla, sijui nyota inakwenda kwa spidi ya light itafika sijui nini. Mengi wanasema, lakini nini ukweli? Kweli kuna mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameyafunulia ili kuona adhamatullah, na kuna mambo hawezi kujua. Ile kila kufunguliwa ilmu na kuweza kuona zaidi, basi kila ndio wanapojua zaidi kwamba elimu yetu finyu ndogo kabisa, hajui chochote. Kwa hivyo fasabbih bismi rabbikal azim, Allahu munazzahun min kulli sifat, Mwenyezi Mungu anatakaswa na kila sifa. Sifa zetu za kimaumbile tulioumbwa, sifa zetu na upungufu mkubwa, udhaifu mkubwa, ukosefu mkubwa. Lakini Mwenyezi Mungu unaposema fa subhanallah, at-tasbih kwanza nafyun linnaqs, unakataa kwamba Mwenyezi Mungu ana upungufu wote katika sifa zake, amekamilika katika kila jambo. Hilo moja maana yake subhanaka, subhanaka rabb, nafyun linnaqs. Halafu unaposema subhanallah, maana yake wewe unamadhim ta'dhim, unaadhimisha ile ithbati alkamal ya ukamilifu wake, unaadhimisha subhanallah. Mwenyezi Mungu hata useme subhanallah, basi sema subhanallah basi nakutosha. Hujui maana subhanallah, basi sema mimi naipokea hivyo hivyo, ndio anakuambia Mwenyezi Mungu. Unajua maana subhanallah, basi ametakasika na kila sifa, sifa za maumbile, sifa za kinyama, sifa za nyota, sifa za jua. Unaona jua kali ile mwangaza wote si chochote si lolote mbele ya nyota zote hizo. Nyota zote mabilioni kwa trilioni za nyota ni kama jua, majua hayo mengine pia. Lakini je, si chochote si lolote jua letu mbele ya ukubwa wa nyota za nyingine? Anakuonesha adhamatullah, anakuonesha moja na mengine tazame kama kidoto tu, vidoto tu, lakini ukubwa wake kuliko jua. Na wanaona kwenye madarubini yao kwamba kweli nyota zilikuwa kubwa kuliko hata jua, na wanasema ilikuwa mara mbili zaidi, ilikuwa mara 50, ilikuwa mara ngapi? Wanasema binadamu anapoona sifa hizi za upungufu wake, halafu Mwenyezi Mungu aliyekamilika sifa zake, huwa ta'dhim, kumadhimisha. Na hii ndio maana subhanallah. Wewe sema subhanallah, wala usione tabu. 33 mara 5 ngapi? 165, sio 165 ya aqali shay. Subhanallah, subhanallah, subhanallah mara ngapi? 33. Na alhamdulillah na Allahu akbar baada kila sala. Wala sio umetosheka na 365 kila mara sema. Huwa jambo la ajabu sema subhanallah. Wewe ukitizama subhana zote zilizotumika katika Qur'an, subhana alladhi asra bi 'abdihi, sabaha lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard, zote yusabbih yusabbih. Kwa hivyo yote haya sabaha, amemsabih, yusabbihu binamsabih sasa, subhana, yote haya maana mwisho naomba sasa na wewe binadamu, sabbih isma rabbikal a'la, fasabbih bismi rabbikal azim. Amri kutoka kwa Allah, basi na wewe msabbih alikuwa a'la na alikuwa azim, azim bi'azamatihi wal a'la bi'uluwihi, alikuwa juu kabisa wa azamatihi subhana rabbil azim. Ndio kwa maana unamadhimisha Allah katika rukuu na unampaisha Allah juu kwa utukufu wake katika sujudi. Wewe umekwenda chini kabisa, liyakuna Allahu a'la. Wewe uko chini kabisa kwenye ground, unasujudu na yeye huwa al-a'la. Na adhamatu anakutaka uiname, uweke heshima kwa Mola wako. Subhana rabbil azim, rukuu. Kwa hivyo hapa ta'dhim ithbat kamal, i'tiraf li'azamati, unatarif, unakiri kwamba yeye Mwenyezi Mungu mtukufu, na ndani yake huwa dhikrullah. Katika Uislamu dhikrullah wa subhanallah. Kwa hivyo tazama haya yote yanakuja katika nini? Katika maana fasabbih bismi rabbikal azim. Sabbih, fasabbih bismi rabbikal azim. Kuna subhanallah, subhanak, sabbih isma rabbikal a'la. Hizi zote hizi zinaitwa nini? Tasbih, sio? Na sabhala, najua sabhala. Sabhala yani subhanallah. Tahlil nini? La ilaha illa Allah, Na ile la hawla wala quwwata nini? La hawla nini? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, istirjaa, A'udhu billahi minash shaitani rajim, isti'adha, sio? Bismillah, albasmala. Kwa hivyo hizi zote hizi kwa ufupi yani, fasabbih bismika rabbika azim. Hii ni aya ya mwisho. Fa basi sabbih isma rabbika azim, fasabbih bismi rabbika alazim, bismillahir rahmanir rahim, sabbaha lillahi ma fi samawati wal ard. Ala fasabbih, alafu sabbaha. Tazama tanasub namna gani unasibiana?
Hatuanzi leo basi, na kuonesheni tu, chungulia kule mwanzo wa aya, fasabbih, basi sabaha, fasabbih. Na kwa nini hii ndio tanasub, namna unavyosomiana. Unaposoma kule katika fasabbih bismika rabbil alamin, kama wewe basi sabihi hapa, maanake nini? Fasabbih bismi, msabbih Mwenyezi Mungu Mola wako mlezi jaluku adhim, kama sabaha lillahi ma fi samawati, kila kitu kimemsabihi. Kwa hiyo unakaa usisabih, ndio maana sabaha lillahi ma fi samawati. Kwa hivyo na wewe msabih, na wewe utaki ukaingia katika nini? Katika vitu vyote vilivyoumbwa katika ulimwengu wote, miongoni mwao na wewe pia mwenye kusabih, au sivyo? Ndio maana yake mpaka uambiwe sabaha lillahi ma fi samawati wa fi ardi, sabaha lillahi kila kitu, in min shay'in illa yusabbihu bihamdi wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi, hakuna chochote ila kinamsabih kwa kumhimidi. Lakini wala yusabbihu bihamdi walakin la tafqahuna tasbihahum, hamjui namna gani wanasabih. Ni lugha yenu basi ya kibinadamu, lugha nyingine hamzijui kabisa. Subhanahu li'annahu lam yalid wa lam yulad, subhanahu li'annahu la sharika lahu. Wa qul alhamdulillah, sema alhamdulillah alladhi lam yattakhidh walada wa lam yakun lahu sharikun fil mulk wa lam yakun lahu waliyyun min adh-dhulm. Amekamilika, ndio hilo tanzih. Alhamdulillah alladhi lam yattakhidh walada, hajachukulia mtoto wala hana sharika katika ufalme wake, wala hana mwenye kumsaidia kwa ajili yake, dhalili dhalilifu, hana nguvu wala wakabiru takbira. Asema waqul alhamdulillah, inakuja sura al-Kahfi, alhamdulillah, unaanza alhamdulillah alladhi anzala alkitaba, sio walam yakun lahu yani alhamdulillah alladhi anzala ala abdi alkitaba walam yaj'al lahu iwaja. Kwa hiyo kule wa min al-layli fasabbihu wa adbara an-nujum, sura nini? Tur. Bismillahir Rahmanir Rahim, wan najmi idha hawa, an-nujum kule na nujum huku. Nyingine neno lile lile linakuja tena. Kwa hivyo sura Tur, wa min al-layli fasabbihu wa adbara an-nujum, alafu imekuja nini? Bismillahir Rahmanir Rahim, wan najmi idha hawa. Kule tunasoma katika sura wakati mwingine si lazima neno lile lile, unaweza katika alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Wamekuja Babili wakaua jeshi la Abraha lote likamalizika. Tayib, baada ya kutokea hivi imefanyika nini? Kinachofanyika ni kwamba baada ya pale kila Mkureishi akisafiri na msafara wake, ile mijizi mibandits ile qutaa turuq wale wanokaa katika milimani, kwenye milima wanavizia msafara ule, wanatokea kwa mafarasi wao, wanaua, wanachukua watumwa, wanaenda kuuza na mali zao zote wanazichukua. Wizi wa njiani zamani, wale qutaa turuq wanaitwa. Kwa hivyo hawa bandits wakiona msafara wa Quraishi wasije tara Babili wakatua. Kwa hivyo fajalahu kasim maakul, bismillahir rahmanir rahim, liilafi quraish ilafihim, ili Quraish waendelee na misafara yao, rihla tashita wa saif. Naona hapa tanasub yani, kwamba nini, wapate kuendelea na safari zao, wasiguse hawa watu wa Quraish, wasiwaguse, sitaki balaa Mungu wao mkali hao. Kwa hivyo hivi ndivyo ilivyokuwa. Basi liilafi quraish ilafi rihla tashita wa saif, nyinyi mnapata amani. Falyabudu rabb hadha albayt, wamwabudu mola wa nyumba hii alladhi at'amahum min ju'. Hiyo biashara inayofanywa siku za musi mpaka hivi leo, siku za hija, siku za umra, utazame mtu anachuma mwaka mzima atakifanya kazi. Alladhi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf. Hamna hofu, wanasafiri wakirudi, Quraysh mijizi inaogopa. Kwa hivyo bihadha naktafi inshallah, tumeshamaliza sura al-Waqi'a, tunaingia katika sura al-Hadid inshallah. Yes.